Ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kama kawaida, uchaguzi huo utafanyika Oktoba, na kwa maana hiyo uchaguzi huu tuliomaliza serikali za mitaa ni maandalizi ya uchaguzi mkubwa zaidi wa Mheshimiwa Rais, wa bunge na madiwani. Hapa katikati kutakuwa na zoezi la kuboresha maandalizi hayo ni kushiriki katika kuboresha taarifa za wapiga kura ambao kwa sasa wengine wanapata bahati ya kuingia kwenye kutekeleza haki yao hiyo mwaka huu kwa kuwa wametimiza miaka 18 au wamebadilisha makao au kuna mambo mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la kuboresha taarifa za wananchi wanaoshiriki kwenye kupiga kura ili ifikapo Oktoba kila mtu atakuwa na haki ya kupiga kura kama ilivyo mujibu wa sheria. Kama tunavyojua, zoezi hili pia linahusu wananchi ambao kwa namna moja au nyingine wamebadilisha anwani zao za makazi. Kwa hiyo kupitia kikao hiki na mkutano huu, naomba niwatake wananchi wote kujitayarisha kushiriki katika zoezi hilo mara mkoa wetu utakapoanza kuboresha taarifa zetu. Lakini na pia nawaomba nyinyi viongozi wetu mliokuwepo hapa, kila mmoja na nafasi yake katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hilo la kuboresha daftari. Ndio maana tumeleta makundi mbalimbali ya jamii ili na nyinyi mtusaidie. Saa nyingine tunapokaa wenyewe serikalini wenyewe kwa wenyewe, naambiwa maneno mazuri tu ambayo wanafikiri mkuu wa mkoa anataka kuyajua. Sasa leo nimeona kuna watu wa Chauma, kuna watu wa NRA, kuna watu wa TLP, kuna watu wa NCCR, sijaona watu wa Chadema kule. Lakini hiki kilikuwa ni kikao cha uwakilishi wa vyama vyote huko. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwenye ushiriki wenu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Asante sana. Na naomba niwahakikishie kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa ina lengo kubwa kusimamia demokrasia ya vyama vyote. Kwa hiyo milango yangu iko wazi kwa muda, na tuna kikao mimi na nyinyi cha kufanya tathmini ya uchaguzi ili pale ambapo mnadhani pana mapungufu au kadhalika tukae kwa pamoja, serikali ya mkoa na vyama vya siasa vyote, ili tufanye maandalizi ya kuhakikisha uchaguzi wetu wa 2025 unakwenda vizuri.